Ya, maandalizi ni mazuri. Baada ya kumaliza mechi ya Ruvu, tumeweza kurekebisha makosa yaliyofanyika kwenye zone ya finishing na makosa mengine madogo zone ya midfield. Nina imani kesho at least kutakuwa na improvement hasa kwenye zoezi kwenye sehemu ya finishing na sehemu nyingine, lakini kikubwa itategemea na opponent atakuja vipi, kwa sababu Mbeya City ni moja ya timu bora na imepoteza michezo takriban mitatu mfululizo. Kwa hiyo nina imani nao hawatakubali, kwa hiyo watakuja kwa hali na mali kuweza kupata point tatu muhimu, na sisi tumejiandaa kuweza kupata point tatu muhimu. Itakuwa ni game ya ushindani mkubwa kesho. Tahadhari ni kubwa kwa sababu kikubwa zaidi tusiweze kutengeneza makosa kwenye zoni ya nyuma na tuicontrol game kwa kuweza kumiliki mpira na kutengeneza nafasi, na ndio kitu kikubwa ambacho tutaweza kukifanya, na huku tukiweka tahadhari kwa washambuliaji wao kuweza kupata nafasi zile ambazo zinaweza zikawapatia faida kwao. Kikubwa zaidi tulikuwa tumeshajiwekea tuweze kupata angalau pointi 5 au ikiwezekana 7 au ikiwezekana zote 9, lakini kikubwa tumebahatika kupata 4. Kwa hiyo kesho tuna uwezekano wa kupata pointi 3 tukapata 7 au kupata 1 tukapata 5, itakuwa pia so haba kwa mechi za away. Kwa hiyo ndio maana nakwambia toka awali tutacheza kwa tahadhari kubwa, eza kama tushindi basi tusifungwe. Kikubwa zaidi kila game ina game plan yake. Mbeya City ni tofauti na Ruvu na watakuja kivingine. Kwa hiyo kikubwa ni kuongeza uimara na communication iwe kubwa zaidi ya zile mechi zilizopita, ili tusiweze kutengeneza makosa ambayo yanaweza kutugharimu, kwa sababu ili uweze kupanda ligi kuu ni lazima ushinde kila mchezo, na hilo tumeambia wachezaji wetu, timu bora ni ile inayoshinda kila mchezo, lakini huwezi ukasema unapanda ligi kuu kunapoteza mechi, inakuwa ni ngumu.
Sisi kama sisi tumejiandaa vizuri, tumefuata maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo tunaomba tuamke kesho vizuri, tuje tuyatekeleze uwanjani. Kwanza kabisa wachezaji wenzangu wote wanajua Mbeya City timu nzuri, imeshuka safari hii tu, ilikuwepo ligi kuu, bado ina wachezaji walikuwa ligi kuu wazoefu. Kwa hiyo mwisho wa siku mechi itakuwa nzuri kwa sababu tunakutana wote wazoefu. Kwa hiyo aliyojiandaa vizuri atachukua point tatu, lakini sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri sana kuchukua hizi point tatu. Tuna imani kesho siku tukiamka vizuri tu point tatu za kwetu. Na wakumbusha tu wana Mwanza wanataka nini, wana muda mrefu hawajapata timu ligi kuu hasa Pamba. Kwa hiyo ukishawakumbusha hivyo wanajua nini wajibu wao. Kwa hiyo inshallah kesho wana Mwanza watuombee na imani tutapata point tatu muhimu. Mimi naona target yetu sisi ni ligi kuu. Kwa hiyo sisi malengo yetu makubwa ni ligi kuu na imani safari hii tunacheza ligi kuu kivyovyote vile.